Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya mama yake Wema wa Sepenga. Moja ya video hiyo ambayo imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii ambayo mama yake na Wema Sepetu akielezea ni jinsi gani mwanaye alivyomfuata na kumwambia ameanza kujenga. Mamake na Wema Sepetu naye ameahidi atamsapoti akihitaji msaada wake. Ni nyumba ya kwanza toka Wema Sepetu mfahamu, sasa hivi ndio ameanza kujenga nyumba yake. Kwa miaka mingine yote ile alikuwa anapanga. Lakini video hii hapa bana, baada ya kuiposti dada wa taifa na yeye amekuja akaizungumzia na ameposti kwenye ukurasa wake na kuandika ujumbe mrefu sana ambao tumependa tutazame moja ya video hii hapa ambayo mama yake na Wema akiwa anazungumza, alafu tukirudi tutasoma alichokiandika dada wa taifa kupitia ukurasa wake. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma alichokiandika.
Kwamba anataka kujenga. Mimi binafsi nimefurahi. Nimefurahi sana. Na mimi nitamsapoti. Nategemea kumsapoti kwa sababu sikutegemea kwamba kuna siku atakuja kuniambia kwamba mama, nategemea kujenga nyumba Kigamboni. Lakini for the first time ameweza kuniambia kwamba yuko tayari na kaniambia kuanzia February anaanza hatua kwa hatua, na mimi nikiwa kama mama nitamsupport. Lakini sio kwamba Wema hana nyumba. Na kwa bahati nzuri mimi watoto wangu nimewalea na nimewazaa, tuko kwenye nyumba yetu.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo, lakini baada ya kutazama video hii hapo, yeye dada alikuja akaandika hivi ake na Wema akizungumzia Wema kujenga, akaendelea kwa kusema hivi, mama ungekaa zako kimya tu. Akaja kuwa surprise mashabiki zake na mjengo. Tatizo kila kitu cha Wema mnataka tujue. Matokeo yake Wema huwa hamalizi kile anachoanzisha. Na hii ni aibu kutangaza anajenga miaka yote hiyo. Leo ndo Wema anajenga nyumba ya kwanza, wakati ilitakiwa awe na mijengo hata mitano. Mtu anayepaswa kutangaza ndo anaanza kujenga sasa hivi ni Paula na sio Wema. Haya, hongera zake, tunasubiri tuone huo mjengo. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa kuwa Wema Sepetu haikupaswa kutangaza, angepaswa tu kuja kuwa surprise mashabiki zake, bana, hii ni nyumba yangu nimejenga hivi na hivi. Lakini kwa sasa dada wa taifa anasema ya kwamba Wema alipaswa awe na mijengo hata mitano, sio wa kwanza kujenga kwa sasa hivi. Jina alionalo, maisha ambayo amepitia, amepita na wanaume wangapi, amekuwa na wanaume wangapi wenye pesa, yani maisha ya Wema Sepetu, jina lake haikupaswa awe na nyumba moja tena ambayo anaanza kujenga. Lakini amempongeza na kumpa hongera. Wacha tusubirie ni nyumba gani ambayo Wema Sepetu anatuletea, wacha tusubirie. Lakini amemwambia mtu ambaye anatakiwa kutangaza ni Paula mwana wa Kajala kuwa bana, mimi naanza kujenga nyumba yangu. Hiyo ingekuwa sawa, lakini dada wa taifa anamaanisha kwa Wema sio sahihi kabisa kutangaza kwa sasa hivi eti anajenga. Lakini komenti zimekuwa ni nyingi sana, na sisi tukasema abu acha tupitie komenti hizo, wadau wamezungumzia nini. Na wewe ninakusihi andika komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, hawajifunzi na hawatakaa kujifunza. I'm sorry kwa kusema hili, sikio la kufa. Alafu mwenye akili anaona kabisa hii si anajenga na pesa zake, tunajua anatangaza kampuni na ndio inafanya yote hayo. Kama yeye anashiriki ni kidogo mno. Sasa waache hizo kelele. Jenga pesa yake complete, akaweka emoji ya kucheka. Anyway, tunamtakia kila laheri afanikishe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mama angekaa tu kimya kuliko kuongelea hili swala. Hii tabia ya wazazi kujiongelesha watoto wao wanafanya nini au wanataka kufanya nini, na watoto wenyewe ni mastaa. Wazazi hamjui tu, sometime mnawatia mikosi kwa sababu sio kila mtu anapenda maendeleo yao. Kuna watu wanawachukia tu bila sababu. Jaribu kukaa na kuwaombea na sio kujionyesha. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nyie naona Naona mna maneno, kwani kuna limit ya kujenga nyie? Naona mna maneno, kwani kuna limit ya kujenga? Lazima kila mtu ajenge muda fulani. Da, I say mmenikomesha. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, tumetoka mbali na huyo mama Wema anakaa kimya tu, angekaa kimya tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu mama kila nikimwona nakumbuka ile video yake ya shanga zimekatika. Akaweka emoji za kucheka, mzigo kama punda nyie, akamalizia kwa emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa nataka ameandika jamani, sio ya kusoma hii, tuachane nao nyie, nilikuwa naota tu jamani. Lakini huyu hapa tunamtakia kila la heri Wema Sepetu aweze kufanikiwa na yeye awe na mjengo. Kwa nini amenyanyaswa sana? Mara PCK anataka nyumba yake, mara nani atatangatanga mpaka lini? Ni bora tu ajenge. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de mama umenifurahisha sana, lakini haikupaswa uongee public kwa sababu ndio anaanza kuta hata jiwe moja hamna. Ndo alikuambia tu ana mpango wa mwaka huu kuanza kujenga. Wewe na kelele chako umeshatoka na kuzungumza. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de hakika Wema Sepetu ndo anaanza kujenga, miaka yote hiyo alikuwa wapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema, hakika tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee na ujenzi wake na afanikiwe kwa kile analoliwaza. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tunakupenda na tunakuombea utafanikisha tu huo mjengo wako, tunausubiri kwa hamu na uwe ni mjengo wa maana, sio kama mjengo. Lakini huyu hapa alikuja akasema, najua na Chibaba nguvu yake hapo ipo, siku akiachana ndo tutajua yote hayo, nani ametoa wazo na nani alitoa pesa ya kujenga. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba de yetu macho tulishaambiwa mengi sana, lakini mwisho wa siku hatujawahi kuona hata moja likikamilika. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.